Chama cha URP kilifanya dhifa ya kukata na shoka na kuweza kuchangisha takriban shilingi milioni 41, huku Nabii David Owuor akiwashangaza wengi huko Narok kwa kuandaa msafara wake uliofananishwa na ule wa rais. Kwa taarifa hizi na nyinginezo ni katika mkusanyiko huu kutoka kaunti mbalimbali.
Chama cha United Republican Party URP kiliandaa hafla cha chakula cha usiku na kukusanya shilingi milioni 41 zinazokusudiwa kutumika katika kufadhili kampeni za chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao. Kila mgeni mwalika alihitajika kutoa shilingi 100,000 ili kugharimia chakula hicho cha usiku. Ni hafla iliyohudhuriwa na wabunge wanaoegemea mrengo wa chama hicho na watu kadhaa kutoka sekta ya kibinafsi. Mgombeaji wa kiti cha urais wa tiketi ya chama hicho William Ruto alisema kuwa chama chake kitatoa kipaumbele kwa nafasi za kazi miongoni mwa vijana kama njia moja ya kukabiliana na umaskini. Wakazi wa mji wa Narok walipata mshangao wa aina yake pale Nabii David Owuor alipowasili katika mji huo akiwa na msafara mkubwa wa magari ya kifahari. Wenyeji waling'ang'ana wakitaka kumwona nabii huyo kutoka msafara wake wa magari ya kifahari ambao uliongozwa na magari ya maafisa wa polisi. Msafara huu ulisababisha msongamano wa watu waliotoka kumwona David Owuor wakidhani pengine ni rais aliyekuwa akipitia. Huduma katika baraza la mji wa Bungoma zilisitishwa mapema hii leo baada ya mamia wafanyikazi wa baraza hilo kufanya mgomo, wakilitaka baraza hilo kuwalipa marupurupu yao ya mishahara ya miezi miwili. Wafanyikazi hao walikita kambi nje ya afisi za mwenyekiti wa baraza hilo Meshack Wekesa, ambaye hakuwa afisini mwake wakati huo. Wafanyikazi hao pia walifunga lango kuu la kuingia kwenye afisi za baraza hilo na kusitisha utoaji wa huduma kwa raia.